Honestly.
Lakini kusema tu kweli, ukisikia wasichana wanasema ule jamaa ni humble, ati watu wanasema ule jamaa ni mpole sana, Ni roho safi, anaheshimu bibi yake.
Ule jamaa ni roho safi. Hana kitu.
Huyo hana kitu. Pesa huwa haijifichi kiasi hicho. Pesa haijifichi kiasi hicho. Alafu ukisikia ati watu wanasema, oh, huyu msichana ako na ule jamaa kwa sababu ya pesa. Mpaka unajiuliza sasa wasichana watafute watu Ati sasa kwa sababu ukipata mtu ako na pesa unaambiwa uko hapo kwa sababu ya pesa.
Watu hawana pesa. Jamani. Ah.
Hai, wewe wacha bwana.
Wewe tafuta pesa.
Ati sasa ukipata mtu ako na pesa unajiambia, eh, wacha nitafute hana kwa sababu huyu ndaambiwa nachota.
Huyu Wataniwekelea na chota.
Hey. Chota, chota ukuje nayo show Friday. Chota hiyo. Chota hiyo pesa, kuja nunua ticket this Friday na itakuwa ni noma sana. Laughs made in Kenya, right?
Hapa Agile.
Agile.
Itakuwa ni hatari. Kumbuka ni old school edition. Tuko na wasanii wengi, tuko na surprise artist, tuko na kila mtu pale. So hii Friday chukua tiketi yako mapema mapema, tufanye ile kitu, au sio?
Au itakuwa nzuri. Umesema ni opposite Ah, basi.
Itakuwa Opposite airport. Ukiwa Mombasa Road, opposite airport.
Mara hiyo hiyo.
Eh.
Si tukutane?
Yeah.
Mimi niko na kaunda yangu. Luku hatari. Kiatu toka Dubai. Alafu tuko hapa na fundi.
Fundi.
Fundi ndio huyu fundi.
Ukisikia mtu ameitwa fundi.
Watu nayo ukuwa wa ajabu. Unafundisha mtoto kuongea, akishajua unasahau, sasa unaanza kuongea kama yeye. Unafundisha mtoto unamwambia panda mgongo, sasa akishajua anaanza kusema panda gogo. Wewe sasa badala ya kumwambia panda mgongo unashindia gogo gogo. Sasa ni wewe umekuwa mtoto tena. Unamwambia mtoto ni kunywa yogurt, kunywa yogurt. Mtoto anajua kusema gat. So badala wewe kumwambia yogurt unamwambia nakuletea gat. Sasa wewe tena ni wewe unafundishwa ama ni yeye? Hmm? Mi sijui watoto huku aje. Ni kama ile kitu ya sometimes mwalimu hakuwa anajua kitu anafunza. So alikuwa anategemea yule mwanafunzi mwerevu. Sasa akishafanya hesabu aone imekwama, anasema James, come show them, come show them. Sasa unaanza kufuata mwenye unafunza. Hiyo sijawahi elewa hiyo. Kwanza ya watoto ni mbaya sana. Na vile tu mtoto anafundishangwa hadi anashika, na mimi nitakufundisha hadi ushike shamba hadi niko hapa karibu na airport, vile mimi huambia, ndio hizi ndege zinaruka. Hiyo hii haina uongo, kwa sababu hapa nimesimama ndio hii airport Katani Gardens phase 6, ile 5 nimewaambia juzi imeisha. So kama ni invest here, we only have 14 plots. Kabla ziende, wekelea deposit kidogo sana, alafu shamba yako haitaenda, usio? Karibu sana, unaona kila mtu amejenga. Na kupea simu uangalie picha, ukishaona una scroll, unaenda next kuona nini, alafu ukishaenda next bado uachi, unaendelea. Ukishakutana na kitu inakushtua ndio unaniambia "Ay, pole, shika simu yako, shika." Ulikuwa unaenda wapi? Ni kama hawa watu unalipa kitu, anaangalia kila kitu, anakwambia weka amount, weka nini, weka till, alafu ukienda kuweka pin anajifanya haoni. Ati weka pin, weka pin. Nyinyi wacheni bwana. Mtu kwanza, hao watu kwanza wa hoteli, anakusomea weka till number, ehe, weka amount, pin. Ukisikia naongea mambo ya bill, niko hapa kwa hoteli mpya yenye tumefungua hapa, the first hotel yenye ukiitisha mbuzi inakuja na kila kitu hadi kucha. Hii hapa unaitisha mbuzi, chakula inaletwa yote vile mbuzi ilikuwa mpaka kichwa yake, wewe enjoy. New hotel inaitwa Paradise Hub ndani ya Kitengela, opposite Kitengela Mall. Tuko na hoteli moja matata sana tumeifungua siku ya leo. Ukiangalia juice ni vile unaitaka, ukiangalia milkshake ni vile unaitaka, kila kitu iko on point na environment ni noma kabisa. Kwa hivyo anytime ingia hapa ufurahie chakula ya Paradise Hub ndani ya Kitengela, au sio? Karibu sana, utanipata hapa pia mimi nikikula, tukule na wewe, au sio? Kuja wa... Ah, moja.
Ha?
Unatupiga moja, mnasikia ni kama mmefanya kazi.
Unajua Kameruni timu inafaa tupige 10.
Hiyo inafaa wako naonana jamaa wa Man U.
Wako na mtu wa Man U.
Ah, wamepoteza. The guys have lost.
Wako mpaka na ule namba 10 ule Abubakar, wako mpaka na Abubakar.
Ule wako na kido yao.
Ah, wache bana.
Eh?
The guys have lost.
Moja.
The guys have lost.
Moja.
Wametusikia.
Wanafaa tupige 10, inamaanisha tumewapiga 9 nil. Tumewapiga 9 nil.
Wametufeel.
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 Mahali wako. Hata hivi.
Watakuwa wanasikia Kenya wana ati moja moja na mnachezea Man U. Wewe wacha bana. Hamjui, kumbe hamjui hii kitu bana. Ah. Ni lunch time, unaingia town, unachukua kakitu ndio uende ukule uendelee na kazi. Ukienda kutoka kwa hoteli hivyo na takeaway yako, wale watoto wa "Uncle, nibuyie chakula" wanakwama na wewe. Watoto wanakufuata, watoto wanakufuata wakishout, kila mtu anakuangalia ukikataa na chakula. Kila mtu anakuangalia unakataza watoto chakula aje, na imagine ni chakula yako, sasa unakaa mchoyo, eh? Sasa labda sometimes uko na crush wako anakuangalia, mbona unanyima watoto, unanyima. Unaamua sawa basi, wacha niwapee chakula nibaki na juice. Wacha nikwambie, watoto bado wanakwama na juice yako. Watoto niwe hii ni ile nimebakisha, wameniandama nikawapea chakula, nimewaambia hii nayo siwezi wapea kwa sababu chakula mmechukua. Wacha nipige break yangu na Minute Maid, mawazo irudi katikati, niendelee na kazi, niwatafutie pia kesho muninyang'anye kesho. Lazima ni feel the moment, hata kukue aje. Wakichukua kila kitu, juice, Minute Maid wabakishe. Unakutana na mimi na mtu umjui, ushaanza kuniambia huyu ndio mtu wako. Na watu wengine pia ni bure. Wewe uko hapo unajua si mtu wangu na una smile, huwezi niokoa. Yaani mimi kwanza kuna moja ilinikalia vibaya sana. Rafiki yangu ameniambia, sasa ukikuja si utanikujia na Oscar na mtoto wangu. We, si nikawaweka kwa gari. We, kusalimia watu wananiambia, "Ah, naona uko na mama." We. House girl ana smile. Unajua ukismile unamaanisha ni mimi. House girl kwa hapo ana smile, watu wanajua huyu ndio, na hapa ulitoa nyumbani kabisa, uliingia huko nyumbani ukamleta kabisa. Sasa unajua huwezi kataa juu wako hapo, so lazima tu useme okay, okay. Ai, ai, ai. Mwacheni hiyo tabia. Niko hapa, niko na shamba ya 2.4 million Ruiru Kamakis. Wale watu mlikuwa mnaulizia za Ruiru ziko wapi? Iko hapa 2.4 million karibu na hapa kwa barabara, na basi uko na shamba yako, au sio? Kumbuka tunaelekea ni November tunaelekea, so saa hii tunakupea gift vouchers. Unajua ukishanunua unazipata kweli kweli, and of course discounts kibao. This is the right time kununua shamba. Of course wale mlikuwa mme save save, this is the best time kuja upate shamba Ruiru Kamakis na Fanaka Real Estate with 2.4 million Kenya shillings. Bas, ziko kidogo sana, ziko kuisha, kwa hivyo usihate chance hii, usihate chance hii, sawa? Lakini hizo maswali za huyu ni mtu wako muwache, sawa?
Yaje maji na mafuriko, Tayari tushatia nanga.
Twende mama. Twende mama.
Nimempata yule wangu, na vyote vyangu, Sitajasahau, amenivisha dhahabu.
Seli.
Nimepata yule wangu, kapenda na vyote vyangu. Yaje maji na mafuriko,
Twende mama.
Tayari tushatia nanga.
Twende mama.
Nimempata yule wangu, na vyote vyangu, Sitajasahau, amenivisha dhahabu.
Seli.
Nimepata yule wangu, kapenda na vyote vyangu. Simulia walimwengu.
Unatia bidii kazini ndio kampuni iende next level. Saa zingine hata lunch huendi, unatoka late hours. Wewe sasa ndio wanafuta, wewe ni wakufutwa we. Ule mwenye anakuja late ako tu anakaa lazy, huyo ndio wanaongeza mshahara. Huyo kwanza anapewa cheo, anakuwa mkubwa wako huyo ana we, mimi nilikuwa na colleague kama huyo, lakini sekta yangu iko chini kuliko yake. Nikamuuliza siri ni nini? Ananiambia, "Bro, stop working hard, work smart." Kumbe huyu jamaa akishachoka, yeye hupiga ka break kidogo, alafu anaendelea.
Mimi nikiwa na ma stress bado niko kazi. Sasa itaendelea aje? Yeye nilikuwa nashangaa mbona huyu jamaa hukuwa na Minute Maid kila saa. Kumbe akishachoka na apige hii Minute Maid, hiyo ni break tosha. Kumbe ukipiga Minute Maid kama mawazo ni mingi, unakuwa fresh. Kuanzia hiyo siku mimi Minute Maid ni BFFs. Mimi nashindanga nayo. Kwa sababu nikichoka kidogo napiga, nasikia the Minute Maid moment, piga break, naendelea na kazi bana. So pia wewe kama ni vitu inakufanyikia, kumbuka pia uliza ma colleagues wako. Ati oh, afadhali mimi sina pesa lakini niko na amani. Oh, matajiri wako na pesa lakini hawana amani. Wewe acha wivu, tafuta pesa. Wewe unaweza amka asubuhi uende kwa hoteli, upewe vitu alafu useme sina pesa lakini nitakuacha na amani. Wewe landlord akikujia rent unaweza mwambia sina pesa lakini amani iwe nawe, iwe. Ati yo umeenda umetengenezwa eyelashes, umefanyiwa semi permanent semi permanent makeup, alafu unamwambia sina pesa na kuacha na amani.
Semi-permanent Hataki amani, Nataka payments.
Hataki amani. Madina hapa anafanyanga semi permanent makeup. Anakutengeneza lips zinaishi hivyo.
Zinaishi miaka mingi.
Anakutengeneza hizi zinakaa hivyo.
Zinakaa hivyo.
Miaka.
Miaka.
Miaka. Nini ingine unafanya?
Tunaongelelea semi permanent makeup. Eyebrows, semi permanent eyebrows, semi permanent lips, semi permanent eyeliner, eyebrows correction, vitu kama hizo.
Zote.
Yani kama you are struggling of doing a makeup every morning. It's a lot of work.
Unaifanya long term once.
Unaifanya once, unakaa for years.
Bas.
And also kama ushaifanya kitu kama eyebrows na hii kutokea fiti.
Corrections unafanya.
Look for me. Kuja nikupige correction nyingine safi kabisa.
Bas. Ndio hiyo ameshasema, hiyo ndio anafanya. Page yake iko hapa and of course namba zake ziko kwa hii page Madina Beauty Solutions.
Beauty
Bas. Iko hapa, saidiwa na usimulipe na amani, unamlipa na pesa.